Yes, karibu katika Bongo FM Digital. Leo tuko na SALEHE Mwaipaya. Na leo tulikuwa tunahitaji mambo fulani hivi tuweze kuyajua. Hivi kwanza SALEHE Mwaipaya, umemsikia lakini shetani anavyosema?
Shetani. Nimemsikia shetani, na kazi ya shetani inajulikana tu, kupinga kila kilichokuwa cha haki.
Sasa wewe unataka kumwambia nini shetani?
Mimi nachomwambia tu ni kwamba ni kwanza hiyo tarehe 8 ambayo anasema akaika ahadi, kwanza watu waanze kuitimiza ahadi kabla hata tarehe 8, kwa sababu kitakachoenda kutokea hapo zaidi ya wiki moja hapa atakuwa hayupo, yani ahera hayupo, wala duniani atakuwa hayupo, kwa mambo ambayo tunaenda kumwandalia huko Misri.
Kwa hiyo unataka kuniambia siku ya tarehe 8 wenyewe wameamua sasa ile tarehe 8 wasiite tarehe 8 kawaida, wameamua iite Jumanne, siku ya Jumanne, na itakuwa siku ya Jumanne kweli kweli. Na kuna baadhi nasikia kuna mchezaji fulani hivi alikuwa ametoka Simba, ameenda kule, wamembadilisha jina bwana, wanamuita Jumanne.
Hiyo Jumanne tunajua wana mambo yao ambayo chini ya yani nje ya uwanja tunafahamu, tumeshafanyia kazi. Kwa sababu ya kuangalia hapa kwanza ni watu ambao yani toka wamechukua ubingwa ni watu kuchinja chinja tu ng'ombe, kutoa makafara. Sisi tunajua kila kitu wanachokifanya. Hiyo Jumanne tunaijua kila hiyo Jumanne yao wanasema hiyo, sisi tunaipeperusha itakuwa Jumatano. Kwa mtu wa nujumu hiyo Jumanne saa moja, saa moja siku inabadilika saa moja. Kwa hiyo sisi tunajua ni Jumatano. Kwa hiyo kama Jumanne yao wamezungumza wenyewe, hiyo imekula kwao.
Leo Simba wamecheza mechi kule Uarabuni na wameonyesha kiwango cha tofauti kidogo. Unazungumziaje mchezaji ambaye ni MVP amekuja Simba na ameonyesha kiwango cha leo? Hivi umetazama mechi ya leo kwanza?
Sijaanza kuitazama mechi ya leo, lakini kwanza kabla hata kwenda kwenye maswali ya mbali, nilikuwa nataka yani kuzungumzia tu kikosi changu ambacho mimi ninachokiamini. Na hiyo mechi ya tarehe 8 nimeangalia jamaa wa Saudi jinsi walivyocheza Saudi, na hii timu ya Ujerumani sio wako kuna nafasi ya 15, sio hata klabu bingwa hajawahi kushiriki hata mwaka mmoja barani Ulaya. Nimeangalia uchezaji wao, na tarehe 8 kikosi ambacho mimi nachokipanga mimi ndio kinaenda kufanya maajabu ambayo watu washabiki wote wa Yanga au wanajiita Waisraeli kama anavyosema shetani hawatautamani mpira wa Tanzania. Na tunachoomba kitu kimoja, mama ana kazi kubwa. Ana kazi ya kujenga madaraja, ana kazi ya kusimamia bwawa la Nyerere huko wapi Rufiji, ana kazi ya kuisababisha hii treni ambayo yani hii ambayo tutaipanda yani tarehe 25 Mesia ifike nchi nzima. Tunataka kuanzia tarehe 8 mama asije kusumbuliwa kwa maandamano. Nambari 1 anakwenda Ayubu Lakalen. Fullback nambari 2 Kevin Kijili Vunja Vunja. Fullback nambari 3 Valentino Nouma. Halfback 4 Chamaloni Fondo. Center back anaitwa Karabucha Lamani. Halfback nambari 6 Agustino Ogujefa. Huyu anaitwa N'Golo Kante huyu. Umemwangalia klipu zake zile. Nambari 7 Joshua Mutale Budo. Nambari 8 anakwenda mtu mmoja anaitwa Dabola Iniesta, yani Fernandez Iniesta. Fernandez Iniesta. Huyu jamaa huyo ni hatari kweli kweli. Double striker anakwenda Steven Mukwala, namba 10 Fred Michael Funga Funga, na 11 huyo siwezi kulitaja jina kwa sababu huyu shetani hapa kashatuma kuchukua majina kupeleka huko Msumbiji. Tunawafahamu hawa sisi. Hawa kazi yao imeshakwisha, tunawajua. Wanachukua majina apeleke Msumbiji. Na sisi tunawafahamu kila kitu. Na ndio maana akaika tarehe 4, sasa sisi tumeibadilisha baada ya kuwa tarehe 4 hiyo Jumanne umesia, sisi tumeweka itakuwa Jumatano tarehe 8 saa 1 usiku.
Nimesikia hapa, umemsikia vizuri shetani alikuwa anazungumza kwamba Yanga sasa hivi wasiitwe tena wananchi, waje waitwe Wanaisraeli. Je, wewe uko tayari kushindana na Wanaisraeli?
Kwanza jambo la kwanza mwambia ili tuwaite wana Israeli kwanza Mesia, kwanza waondokane na udhamini wa Haye kuja kudhamini vilabu vingine vingine, kwa sababu wanatengeneza mazingira ya rushwa. Jambo la kwanza tunataka wafuate mfumo aliofuata nani? Nani alifuata nani huyu marehemu Yusufu Manji, kwa sababu Yusufu Manji alikuwa amedhamini Yanga kama Yanga. Tumeona hapa kuna nani hapa Quality Group iliingia katika Yanga tu peke yake, hatujaona kuna timu nyingine. Ili sio tuondoe sitofahamu hizi, tunataka tuucheze mpira huo. Hali ya kuwa GSM ameidhamini Yanga kama Yanga, hatutaki kuona kampuni nyingine Haye sijui wapi imetokea wapi. Nani watengeneza TV na mpira mbali mbali ni vitu vile vile tofauti. Tunataka kuwe na usawa wa namna hiyo. Na ikiwezekana kama bodi ya ligi unanisikia, kama ikiwezekana wakiwapendeza, kuna marefari bora zaidi wa Sudan wanacheza mpaka kombe la dunia wako hapa nani? Kwa sababu kwao kuna vita, wako Dar es Salaam kwenye nchi ya amani, umeelewa? Wawape nafasi marefari wa Sudani watuchezeshe mchezo ule ngao ya hisani, tuone mtu anavyopigwa magoli hapo. Na viala si ipo.
Huyo Ahadi safari hiyo, yani kabla ya Ahadi kwanza huyo atakuwa kashazimia huyo. Mimi na uhakika na kama msemaji kashazimia, huyo watakuwa wameshapeleka mochwari. Kabla ya Ahadi yenyewe. Vyuma vitano pale sisi tunalipa deni. Kwa sababu ile maduka yote tumeshafunga.
Kwa hiyo tarehe 8 unasema wanakuja kupindua meza. Kuja kulipa zile.
Yaani sisi kwa sababu umeelewa, tunajua tulichofanyiwa tunakifahamu, umeelewa? Na ndio maana sisi tumefunga mlango wa maduka. Hivyo hivyo ukifunga duka kuna mtu atajua kununua bidhaa?
Hapana, hapana.
Hakuna.
Hapana.
Sinabidi tena nani akalale njaa. Sasa leo analala njaa. Maduka tumefunga sisi. Tumekuja na watu wengine kabisa. Ukitaka kuingia kwenye Simba lazima ujue kwanza Kifaransa na Kichina.
Lazima
Ujue Kifaransa na Kichina.
ukitaka kuingia Simba.
Yaani kutaka kuwajua tu wachezaji wa Simba. Kwanza usome Kifaransa na Kichina. Ndio utajua kwa nani kuwajua majina ya wachezaji wa Simba. Valentino Nouma. Huyu anamjua. Au Jane Charles Ahoua kapika tupia goli mbili hizo. Yaani kwanza katupia goli mbili.
Salam.
Na yule kashaambiwa kabisa kwamba huu ni kwambia nini? Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Undugu umala, ubaya ubwela. Yaani undugu umekwisha safari. Hatucheki na nyani. Ukiruka ukuta tunaruka ukuta. Ukiingia choo cha wanawake tunaingia choo cha wanawake. Ukiingia sijui wapi tunaingia huko huko. Ukipuliza madawa tunapuliza madawa. Mpaka ile safari kieleweke safari.
Baadhi ya wananchi wana imani kwamba ile sakata la mzee Magoma ni limetokea Simba. Hivi kuna ukweli wote kuhusu hapo?
Sisi hatuna habari hata na Magoma. Yaani Magoma nyusi amemkorofisha nini wenyewe? Sasa kwanza amemwibia timu yao, amrudishie. Na habari nilizozipata hapa sasa tena kuna arabi nyingine kaifungua nani? Kaifungua Central Police kule. Wale wote waliomwibia Magoma kuanzia kina Shetani, kuna yule mzee wa Fact, warudishe timu yake. Magoma anataka timu yake. Si hatuhusiane naye sisi, umeelewa? Sisi hatuhusiane naye pale. Magoma ni mbali mbali na sisi. Magoma yana mambo yake, sisi tunatengeneza timu yetu, tunaangalia timu yetu, umeelewa? Sisi tuko wasitafute sehemu ya kukimbilia. Kama anatafuta sehemu ya kukimbilia tarehe 8 wakipigwa magoli sema Magoma katuchanganya. Sisi tunataka Yanga ilikuwa imekamilika, ametulia. Na tunataka tuwaoneshe. Sisi umeona kule Afrika Kusini kule. Kama misimu mitatu sisi tulikuwa na wachezaji wawili tu ambayo walikuwa wanatupa ni nani energy kabisa ya uwanjani. Kibu Dennis na Saido. Safari tuna watu wanakimbia. Huyo Joshua Mutale Budo umemwona jamani? Weka hela yako ingia ni tarehe 8 na ni tarehe 3. Tarehe 3 kwanza kwenye Simba Day, yani mwanzo wake kwenye Simba Day. Na mpaka ninapozungumza ni tiketi zimekwisha kabla hazijakatwa. Tiketi za Simba Day zimekwisha kabla hazijakatwa. Na tunaomba ikimpendeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, mtetezi wa wanyonge, tunaomba siku ya tarehe 3 Avic Town tufunge TV kubwa la kuangalia watu ambao tunataka tufanye nao biashara na watu wa Ulaya huko, umeelewa? Kusiwepo na mazoezi aina yote. Asijiite mwana wa Israeli akafanya mazoezi siku hiyo. Ifungwe TV kubwa, hawa wana Israeli waangalie kitakachoenda kuwatokea tarehe 8. Kuwa na siku, yani siku tu ya nani.
Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba nilikuwa nawasikia wakizungumza kuhusu swala la kuondoka kwa Jean Othos Baleke pamoja na Mwamba Lusaka. Sasa kwa kati ya hawa wawili ni mchezaji gani ambaye wewe kwako bado anakuuma kwenye moyo?
Mimi hakuna hata mchezaji hata mmoja ambaye anauma katika moyo. Mimi ndio nilikuwa wa kwanza kuomba kama thank you zipatikane za Inonga, thank you ya Manula, thank you ya Miquissone, thank you ya Chama na yani hao kina Baleke nilisha kuwa wameondoka kabisa katika nani zangu.
Lakini Baleke ameondoka Simba akiwa na magoli 8, kwamba mtu ambaye alikuwa amemzidi magoli alikuwa na magoli 12 ambaye ni Stephane Aziz Ki. Hapo ilikuwa ni nusu msimu. Je, angemaliza ingekuwaje?
Sasa angalia alikuja nani huyu Fred Michael funga funga, umeelewa? Kwao kule Zambia kule mpaka ligi inakwisha kiatu kaenda kukichukua yeye kule. Yaani amekuja Simba dirisha dogo kule Zambia kule Messi kashatupia goli 13 mpaka msimu unakwisha hakuna mfungaji bora isipokuwa Floyd, na yeye tunamtuma nani umesa shetani aende kumchukulia kiatu akilete pale.
Wanasema ligi ya Tanzania na ya Zambia, ligi ya Tanzania ni bora kuliko ya Zambia.
Hakuna. Ili upate ligi bora. Yaani watu wanataka kuchanganya habari, umesikia? Ligi ya Tanzania imekuwa yani tuseme inaanza kuwa bora tu. Yaani brand ambayo tumeitengeneza sisi ilikuwa ni brand ya nani? Simba, umeelewa? Kwa sababu ili uwe na ligi bora inatakiwa kwanza uwe na refari ambaye yuko katika African, kachezesha African. Hebu kuna refari gani katoka nani? Kachezesha mashindano yamepita juzi juzi hapo.
Ulishamuona mchezaji nani refa kutoka Bongo au Laizimeni? Ili uwe na ligi nzuri lazima kwanza watu wa uwanjani marefali wawe bora. Apatikane refali anaenda kuchezesha AFCON, anaenda kuchezesha semi, hata Laizimeni hatujampata sisi.
Kwa hiyo unataka kusema zile takwimu kwamba Tanzania ni ya tano inakuwaje?
Hiyo ni mitandao tusema kwa yani sisi yani nielewe umesia. Unajua kuna kipindi cha miaka ya nyuma Tanzania ilikuwa ya 170, umeelewa? Lenki za FIFA zinaangaliwa vipi, umeelewa? Labda ili niwaelekezeni watu ili wapate kulijua. Wanaangalia kwanza kwenye timu ya taifa. So umeelewa? Timu ya taifa kuna miaka ya nyuma ilikuwa mpaka marehemu Ali Hassan Mwinyi alisema kichwa cha mwenda wazimu, umeelewa? Kipindi kile tulikuwa tufanye vizuri, lakini klabu ya Simba ile kufika tu finali ile nini? Ile 93 ile tukaipandisha nani? Tukaipandisha lenki ya Tanzania, umeelewa? Na hii kuingia misimu mitano mfululizo kwenye robo finali tumepandisha lenki, kwa hiyo inaonekana ni ligi ambayo inaonwa imepata mashabiki wengi zaidi hata nje ya nchi. Na hii tumetoka kujibrand sisi klabu ya Simba. Ukienda FIFA utakuta Infantino kavaa jezi ya Simba. Nenda Ureno unakuta rais wa Ureno ana jezi ya Simba. Nenda ndani ya Barcelona pale unakuta Gerard Pique ana jezi ya Simba. Nenda kwa Sadio Mane umesia kabla hajatoka Bayern Munich umesia ndani ya vyumba vya kubadilishia mavazi Bayern Munich ilipatikana bendera ya Simba. Hii yote ilikuwa ni kuibrand timu, umeelewa?